Katika kutekeleza agizo la Waziri Mkuu alilolitoa kuhakikisha halmashauri zinadhibiti upotevu wa mapato, halmashauri ya wilaya ya Momba mkoani Songwe imewachukulia hatua watumishi zaidi ya 50 ambao fedha zaidi ya milioni 800 zilikuwa mikononi mwao. Fedha hizi zilikuwa zimekusanywa lakini hazijaingizwa katika mfumo rasmi wa matumizi na kubaki mikononi mwa watendaji. Swala hilo limejitokeza katika baraza la madiwani wilayani hapa.
Hatuoni kwamba wameitia hasara halmashauri alafu na saizi bado wanaendelea kutumia utumishi.
Na hapa mkuu wa wilaya ya Momba Mheshimiwa Fakii Lulandala anatoa maelekezo.
Halmashauri hii tuna tatizo kubwa ambalo lilifanyika nyuma kabla mimi sijafika kama mkuu wa wilaya, lakini halmashauri ilikuwepo, ambapo kuna kiwango kikubwa cha fedha ambacho kilikusanywa lakini hakikuwasilishwa kwenye account benki. Jambo hili hatuhitaji aje waziri mkuu ndo aje kulisema, tunajua. Na kama kuna mtu fedha ilipotelea kwake ahusishwe, ashiriki kurudisha hizi fedha. Fedha ni za umma, hatuhitaji mtu yeyote aje atusemee. Kwa hiyo naomba hili nilizungumze bila aibu, bila kutafuna maneno kwenye baraza hili. Yaani hatuhitaji waziri mkuu aje atusemee. Na akifika mimi wa kwanza kumkumbusha, japokuwa najua yeye anakuwa na taarifa tayari. Kama mtu alitumia fedha akafanya mambo yake, alikosea, serikali tunazitaka tupeleke kwenye huduma, tunataka fedha zirudi. Na ninyi madiwani, nataka kwenye hili tuungane, sauti yetu moja, fedha zirudi. Kama mtu alitumia fedha, mkurugenzi, ni mawili, ama muingie mkataba kwamba yupo kurejesha fedha na lini anakuwa amemaliza kurejesha. Na kama alitumia fedha hana mpango wa kurejesha, tumkute mahakamani.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hii Bi Regina Bieda anasema.
Kwa halmashauri ya Momba kuanzia mwaka 17, 18, 18, 19, 19, 20 mpaka mwaka jana mwaka wa fedha 2021 kumekuwa na madeni mengi sana kwa watendaji wetu wa vijiji na baadhi ya watumishi kama maafisa ugani ambao walipewa zile POS, zile mashine za kukusanyia mapato, walikusanya mapato hawakuzipeleka benki. Kiasi cha deni ambalo limelimbikizwa kwa miaka hiyo ilikuwa zaidi ya milioni 800. Hasa mwaka jana kwa hatua tulizochukua, kimsingi nilipohamia hapa, hatua tuliyochukua ni kunyang'anya POS zote kutoka kwa watendaji wale wanaodaiwa, na zile POS tukawaajiri wale vibarua, tukawapa POS kwa ajili ya kukusanya. Kwa hiyo watendaji wale wenye madeni hawana POS. Na kuanzia mwaka jana mpaka sasa hivi hatujatengeneza madeni mapya. Sasa hilo deni la milioni 800 na zaidi, baada ya hatua mbalimbali kuchukuliwa, watumishi 52 ndio wale walikuwa wanadaiwa fedha hizo. Na baada ya hatua hizo kuchukuliwa, marejesho mengi yamefanyika. Sasa hivi deni lililobaki ni milioni 602. Kwa hiyo angalau kuna marejesho yameshafanyika. Hatua tulizochukua, kuna watumishi 39 ambao tayari wako kwenye hatua mbalimbali za vyombo vya kisheria. Kwa hiyo hatua hizo tulizochukua zimesaidia kwa kiasi kikubwa kurejesha hizo fedha na kuzuia tena watu kukaa na fedha mikononi au kutumia fedha za serikali, tatizo hilo kutokujitokeza tena.
Mwenyekiti wa halmashauri hiyo Mheshimiwa Matthew Chikoti anatoa msisitizo katika hatua zilizochukuliwa.
Sasa vivyo hivyo ninachoweza nikakisema mpaka sasa, yako makundi kama ambavyo kwenye baraza la madiwani mtaalamu wangu, yani mkurugenzi mtendaji, amesoma. Wako watumishi ambao wamechukuliwa hatua za kisheria, wamepelekwa mahakamani kwa kesi za madai, na wengine wanadaiwa fedha ambazo ni tofauti. Wako wengine wanaodaiwa zaidi ya fedha shilingi milioni 5, milioni 10, kila mmoja na kiwango chake ambacho ina maana alisababisha kukichelewesha kukipeleka benki.
Dickson Kapungu wa Global TV, Songwe.